Baby, vipi leo? Mbona umeamka mapema hivyo? Unaenda wapi?
Naenda gym.
Unaenda gym kufanya nini?
Jamani baby, sinaenda kufanya mazoezi ya viungo.
Hivi we mwanamke unaniona mimi mjinga sana, sio?
Kwa nini mume wangu?
Kwa mimi ninavyojua, watu wengi wanaenda gym kupunguza uzito wa mwili. Sasa nashindwa kukuelewa wewe kimbaumbau unaenda gym kupunguza nini?
Jamani mume wangu, sio kila anaenda gym anaenda kupunguza mwili au kupunguza uzito. Wengine wanaenda kujenga mwili, kuimarisha afya na kutengeneza shepu nzuri za kuvutia.
Kwa hiyo wewe unaenda kutengeneza nini?
Mimi naenda kutengeneza shepu.
Hiyo shepu unayoenda kutengeneza unataka kumuonesha nani wakati wewe ni mke wa mtu?
Lakini mume wangu, mimi si nataka nikuonyeshe wewe, au wewe hupendi mkeo awe na muonekano mzuri wa kuvutia?
Laiti kama ningekuwa nataka mwanamke mwenye shepu nzuri ya kuvutia, wala nisingekuoa wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba sitaki shepu kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo kama ulikuwa unaenda kutengeneza shepu ili unifurahishe mimi, naomba utambue kwamba mimi nafurahia jinsi ulivyo kimbaumbau. Kwa hiyo usijichoshe tafadhali.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Basi kama hutaki shepu niache niende nikafanye mazoezi ya viungo tu ili niimarishe afya yangu.
Kama unataka kufanya mazoezi ya viungo si ufanyie tu hapo nje. Mbona huo uwanja ni mkubwa sana? Unaweza ukapiga hata sarakasi kama unataka.
He, we baba usinichoshe. Kwani huo uwanja hapo nje mimi sijaona mpaka uniambie nifanye mazoezi hapo? Mimi nataka kwenda gym kwa sababu maalum.
Ni sababu gani hizo maalumu? Hebu nieleze.
GYM kuna walimu wazuri ambao wamebobea, wanafundisha mazoezi kwa vitendo.
Hayo mazoezi kwa vitendo si ndio yale wanayowafundisha wanawake huku wamewashika viuno?
Wewe umejuaje kuwa wanashika viuno?
Mimi si mwalimu wa jimu wa kujitolea, yani huwa anafanya kama part time.
Sasa mbona hukuniambia mapema na wewe? Kwani hiyo gym unaofundisha wewe inaitwaje?
Inaitwa Home Fitness Gym.
Iko sehemu gani na mimi nije kufanyia mazoezi huko?
Ni huo uwanja hapo nje, twende tukaanze sasa hivi.